Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mfalme Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye mamlaka, ninalibariki jina lako majira haya Bwana, nalitukuza jina lako majira haya Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ndipo Bwana nauliza neema yako, ndipo Bwana nauliza fadhili zako, ndipo Bwana nauliza mkono wako wenye nguvu juu ya msikilizaji wangu ananisikiliza sahi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Naachilia neema yako Bwana, naachilia neema yako Bwana. Neno lako linasema ya kwamba Bwana, katika ghadhabu kumbuka rehema. Ninaomba rehema na masamaha na fadhili zako Bwana kwa ajili yake. Inawezekana amepitia katika mapito mengi na mambo mengi, inawezekana ni kwa sababu ya njia zake au mambo ambayo si sawa kati ya mahusiano yake na wewe Baba, katika jina la Yesu ninampatanisha, nampatanisha kila msikilizaji wangu katika ulimwengu wa roho, ninampatanisha na wewe Bwana katika jina la Yesu, na mahali popote alipounganishwa na madhabahu za uovu na za giza, ninamtenganisha na hizo madhabahu za giza na kuzimu ambazo kwa namna moja au nyingine inawezekana zinampiga, inawezekana ndio zinaleta matokeo asi, matokeo yasiyo mazuri juu ya maisha yake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neno lako ni taa na mwanga wa njia zetu, naachilia nuru juu ya maisha yake, naachilia neno lako, naachilia neno la uzima likaeponya maisha yake, naachilia neno la uzima likaachilie baraka zake, naachilia neno la uzima likaachilie matokeo tofauti juu ya maisha yake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yale asiyoweza akayaweze sasa, pale mahali ambapo amekwama akainuke tena Bwana, maana lako linasema ya kwamba Bwana, tunaweza mambo yote katika wewe, tunaweza mambo yote katika wewe, ninaweza mambo yote katika wewe unitiaye nguvu, katika Wafilipi mlango wa 4 mstari wa 13. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Lakini neno lako linasema katika Warumi mlango ule wa 8 pia ya kwamba tunashinda na zaidi ya kushinda katika yeye aliyetupenda. Katika jina la Yesu naachilia roho ya ushindi, naachilia roho ya upenyo, naachilia roho ya kumcha Bwana, naachilia roho ya kibali. Inawezekana kazini amekataliwa, katika mazingira, katika familia, katika ndoa, inawezekana katika maeneo mengi kuna hali ya rejection, kuna hali ya kukataliwa, kuna failure spirit, kuna hali ya kufeli, kuna hali ya kukwama mambo, kuna delay spirit, kuna hali ya kuchelewa mambo yake, kucheleweshwa shughuli zake, mipango yake, fedha zake kucheleweshwa. Katika jina la Yesu naingilia kati, na piga wakuu wa giza walioshikilia, na piga hizo roho, piga roho za kuchuma ulete. Inawezekana biashara zake, kazi zake, anashika fedha lakini hajui zinaweza kwenda, hajui mambo yanavyoenda, hajui nini kinatokea, anatembea katika hali ya namna hiyo. Na piga hizo roho za chuma ulete, ziachie kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye uchumi, kwenye kilimo, kwenye ufugaji, kila eneo, katika jina la Yesu wa Nazareti. Kibali chake kilichokamatwa, kilichoibiwa, neema mbalimbali zilizoondolewa kwake na zirudisha. Inaachilia neema tele, inaachilia neema tele. Pokea neema ya Mungu. Msikilizaji wangu unanisikiliza saa hii, pokea neema ya Mungu, pokea kibali cha Mungu. Bwana akakupigania, Bwana akakutetea, nuru ikang'ae juu ya maisha yako. Maana Biblia inasema kwamba katika Yohana mlango ule wa kwanza ya kwamba Yesu ni nuru na nuru inang'aa gizani, nuru inang'aa gizani, na ya kwamba katika yeye vyote vilifanyika, hakuna lililofanyika pasipo yeye. Maana yeye Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Wacha akawe njia kwako, wacha akaachilie uwezekano wa mambo, akaacha mambo yakawe sawa juu ya maisha yako. Oh, hali ya giza ikaondoke, uwete, ulema na hali ya kukwama na hali ya kutokusonga, hali ya kukata tamaa, hali ya kurudi nyuma, hali ya kufeli kiroho ikakuachie. Pokea nguvu za Mungu, pokea kibali na neema, usonge mbele, uinuliwe, ujae vipawa, ujae karama, ujae neema, ujae matokeo ya kimungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Huduma yako inuke, ndoa yako ipone, kazi yako inuke, uchumi wako inuke, kustawi kwako kuinuke, kiroho chako kiinuke, hali yako ya kiroho inuke, maisha yako yako sawa katika jina la Yesu. Pokea imani sahihi katika Kristo Yesu, pokea mtazamo sahihi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nguvu za giza zikuachie, mapepo na majini, laana yote ivunjike juu ya maisha yako, laana ya aina yote ile iondoke, iondoke. Inawezekana ni roho ya utasa, inawezekana hujapata watoto, upate watoto kuanzia sasa katika jina la Yesu. Inawezekana unahitaji mume, hujapata mume, pokea katika jina la Yesu. Inawezekana unahitaji mke, hujapata mke, pokea katika jina la Yesu. Kifungo chochote katika maisha yako kisiwepo kwako, bali naachilia neema, neema ya Kristo, neema iwe kubwa juu yako, kibali, kibali, kustawi na kuinuliwa na kusonga mbele katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Amen, amen, amen.